Na mnako jijini Mwanza, wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga wametakiwa kuzingatia maelekezo ya kutojenga mabanda ya biashara kwenye maeneo yasiyo rasmi ili waweze kuendelea kufanya biashara zao kwa amani na utulivu. Agizo hilo limetolewa na mkuu wa wilaya Nyamagana mkoani Mwanza, Mary Tesha, wakati akizungumza na wafanyabiashara hao ili kujadili njia za kufanya biashara katika mazingira yanayokubalika. Tujiunge na Amicus Butunga kwa taarifa zaidi.
Siku kadhaa baada ya Rais Dr. John Magufuli kusitisha agizo la kuwaondoa wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga kutoka maeneo yasiyo rasmi jijini Mwanza lililokuwa limetolewa na uongozi wa serikali wilayani Nyamagana, mkuu wa wilaya hiyo Mary Tesha amekutana na wafanyabiashara hao na kuwataka kuzingatia maelekezo ya kutojenga mabanda.
Tunataka tuone agizo la Mheshimiwa Rais linatekelezeka. Tumeelewana eh? Rais wenu anawapenda sana sana. Kama kweli tunampenda rais wetu, tutekeleze yale aliyotuagiza.
Aidha, amewataka kuzingatia suala la usafi wa mazingira ili jiji la Mwanza lisikumbwe na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu.
Wale wote mnaouza vyakula, hakikisheni mazingira mnayopikia mnayokulia ni masafi. Msipike katika mazingira ya uchafu, ndipo tutasababisha kipindupindu. Wale wote mnaouza matunda, na kupitia mkutano huu nakataza kuuza matunda yaliyomenywa.
Awali, kabla ya mkutano huo, wafanyabiashara wadogo jijini Mwanza walishiriki zoezi la usafi wa mazingira kwenye maeneo yao ya biashara, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la serikali la kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi.
Kwamba tunapata falsafa ya hapa ni kazi. Kweli hakuna mtu atakayelala, na mwaka huu tunaenda kutoka sasa. Tunahakikisha tunadhibiti mambo yote yanayojitokeza hasa kipindupindu.
Na sisi tuwe ni kioo au mfano mzuri katika swala zima la kuiwezesha serikali, kwa maana ya kwamba kuongeza wigo wa mapato.
Sisi wafanyabiashara ndogo ndogo tumeathirika, tunaiomba serikali ituangalie, hatuna mitaji.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela John Wanga akizungumza na waandishi wa habari amesisitiza dhamira ya kuwaondoa wafanyabiashara wadogo kutoka kwenye maeneo yasiyo rasmi jijini Mwanza.
Tunataka nao machinga waondoke pia, kwa sababu Mheshimiwa Rais katika agizo lako alilolitoa ameelekeza kabisa wasijenge mabanda, lakini sasa hivi unakuta machinga katika barabara yangu ya Penda hapo wamejenga mabanda, kwa sababu ndio tumeelekezwa kwa halmashauri isimamie, na toa maelekezo kwa kwamba waondoe mabanda yao na wahamie Kiloleli, kwa sababu Kiloleli tayari imeshaboreshwa, vibanda vipo na wao wenyewe wamejenga.
Amicus Butunga, TBC Mwanza.